Jaribio la 21 la kutaka kuondosha uhai wa ndugu yetu Ibrahim Traore ndani ya Burkina Faso tangu ameingia madarakani. Ni kwa nini sana manyang'au wanamtafuta? Ni kwa nini sana manyang'au wako bize naye kutaka Ibrahim Traore aondoke duniani? Ni kwa sababu ya the way ambavyo amekuwa akiwaumbua katika mambo mengi, hasa hususan katika uongozi wake, na sio tu uongozi wake, lakini kuvunja mahusiano kati ya hawa manyang'au pamoja na taifa la Burkina Faso, kwa sababu napovunja uhusiano wa kidiplomasia matokeo yake ndiyo hayo, kwa sababu ya namna ambavyo wamekuwa wakiifanya Afrika kama shamba la bibi, hasa hasa huku Afrika. Mwanaukuu wa Mwafrika, tunahitaji sapoti yako, na sapoti yako tunaomba uweze kusubscribe na kubonyeza notification kile ili taarifa zetu tunapozi upload basi uwe unaweza kuzipata, lakini pia unaweza ukashare kwa kadri uwezavyo. Lakini muhimu sana, ukiona tangazo usiliskipu mpaka limalize sekunde 30, basi utakuwa kwa namna hiyo umetusupport na sisi. Asante sana. Sasa leo naangalia tena kwa sababu tumeona namna ambavyo watu wa magharibi wamekuwa wakitaka sana kumuua Ibrahim Traore. Na mauaji haya ya Ibrahim Traore, okay, nikukumbushe kitu kimoja hii ambayo juzi hapa BBC walikuwa wanaongea kuhusiana na Ibrahim alipoapia pale kwenye uapisho wa rais mpya wa Ghana John Dramani Mahama. Ameapia akiwa na bastola kiunoni na amevaa gwanda zake zile za kikapteni. Kwa hiyo BBC wakasema kuwa osi, lakini inaonekana sasa Afrika sio mahali salama sana kwa viongozi wazalendo, kwa sababu Ibrahim Traore anaijua historia, na nitakuja nikuambie ni nini hasa, kwa nini nimekuambia anaijua historia. Inaonekana kwa sababu hii Afrika sio, yani kwa viongozi wazalendo ambao wameamua kwa nia moja na nia ya dhati kabisa kutaka kulitoa bara la Afrika kwenye ujinga huu ambao mimi naita ni ujinga, naitaga demokrasia hii, lakini ni ujinga. Hakuna demokrasia huko Afrika. Huko Afrika kuna wanyonyaji tu na vibaraka wa watu wa magharibi, ndio maana nyinyi huku mnaita demokrasia. Kwa hiyo sasa viongozi wa namna hii waliuawa wote ambao walikuwa wana misimamo dhidi ya Waafrika wenzao. Kwa ndio maana sasa unaona hata pale Ghana, kwa sababu sio salama sana. Kwanza, jambo la kwanza alisema Ghana haendi, maana alipopewa mwaliko alisema haendi, alafu ghafla wakashangaa ametua pale na ndege la kijeshi. Sasa ujue hiyo ni nini? Ni mbinu za kijasusi hizo, maana yake iko hivyo. Kwa hiyo sasa nachokiangalia ni nini? Focus zaidi na kauli ile ambayo Emmanuel Macron alipokuwa ameongea kuwa Waafrika wanatakiwa wawe na shukrani hususan kwa Ufaransa kwa sababu tumejitoa sana. Ukamuona Ibrahim Traore na amekuja akaja akasema kuwa nafikiri wao ndo wanatakiwa wawe na shukrani, tena wanatakiwa watushukuru sana kwa sababu bila ancestors wetu, bila wahenga wetu, Ufaransa isingekuwa pale ilipo. Kwa hiyo Ibrahim Traore akasema kwa sababu kwao sisi Wafaransa we are more than a human beings. Kwao sisi Wafaransa sisi ni zaidi ya binadamu. Kwao wanatakiwa kila siku asubuhi wakiamka kuomba waombe kwetu sisi. They should pray to Africans. Sio kama umeelewa hiyo kauli. Yani wale wakina Macron wasimuombe Mungu, watuombe sisi, kwa sababu bila sisi wasingekuwa hapo walipo. Na ndio maana kwa sababu kwa ndio maana wanaijua na wanaelewa hizi zote nini. Sasa ukiachilia mbali hili ni kuwa Ibrahim Traore amekuwa akiamsha Afrika, na Waafrika wengi sasa macho yote yako Burkina Faso. Ni kama kile kipindi ambacho alikuwepo Comrade John Joseph Magufuli, macho yote ya dunia nzima, hotuba za Magufuli zilikuwa zinatafsiriwa mpaka kwa lugha za Kiarabu, lugha za Kifaransa, lugha mbalimbali duniani, hususan kwenye lile janga la corona lile pale ndo mwamba aliibuka ni mshindi kweli kweli. Kwa sasa the same kwa Ibrahim Traore ambaye sasa si tu kuwa anaifanyia Burkina Faso, lakini Waafrika wengi wanainuka, wanaamka kutokana na influence ya Ibrahim Traore. Mojawapo kwa mfano, kati ya jambo ambalo Ibrahim Traore amewashtukia hawa Wafaransa ni jambo la hizi nchi ambazo na zenyewe zimesema zinataka majeshi yaondoke kwenye mataifa yao. Mfano kuna nchi ya Chad pale kwa bwana nani huyu Mahamat Idriss Déby, lakini kuna upande wa Senegal kwa Kina Diomaye Faye na mwenzake Ousmane Sonko, lakini upande wa Ivory Coast pia kwa Alassane Ouattara na yeye pia vile vile. Haya ni mataifa ambayo yamekuwa yakimtaka sana Mfaransa aweze kuondoka, lakini kwenye baadhi ya mataifa Ibrahim Traore amegundua mbinu ya Ufaransa, amegundua kuwa Mfaransa ndiye anayepanga vile kuonekana au kuonyesha Waafrika kuwa wanatakiwa waondoke, ili hali sasa Wafaransa hao wakiondoka, bado maafisa na washauri wa kijeshi wanakuwa ni Wafaransa, yani watu wa jeshi kutoka Ufaransa ndio wanaokuja kushauri jeshi huko. Alafu nyinyi alisema hivyo, alisema mnabaki mnapiga paredi, na sasa vinapokuja kutokea vita ndipo mnapokuja kujua vita ni nini na paredi mliokuwa mnapiga ni nini, kwa sababu huyu sasa amekuwa na uzoefu wa vita akipambana na makundi ya manyang'au ambayo yanakuwa funded na France. Ndio maana akaongea hivyo. Kwa hiyo sasa katika hili kitu alichokiongea akasema ili ukitaka, yani akasema kuvunja mahusiano na Ufaransa ni rahisi. Tuchukue mfano wa ukanda wa Sahel. Akasema sisi tumevunja mahusiano na Ufaransa. Kwa jambo la kwanza, badala ya kuwaondoa tu kusema hizi troops za Ufaransa ziondoke kwenye haya mataifa au askari hivi vikosi na hizi kambi za Ufaransa ziweze kufungwa, mnachotakiwa kukifanya ni kufunga au ni kuvunja makubaliano, ile mikataba, agreements. Unatakiwa uvunje ile mikataba kuwa sasa kuanzia hapa tumevunja mikataba. Akasema hiyo ndio njia simple sana ya kuwaambia sasa ondokeni. Hakuna kitu kingine. Sasa lakini mkataba ukibaki pale pale alafu kasema ninaondoa askari, manake jambo hilo litakuwa halikai vizuri. Akasema uhuru wa kweli na mapinduzi ya kweli kama sisi tuliofanya ukanda huu wa Sahel, jambo la kwanza ni kuwaondoa, hilo nimeongea, kuvunja mikataba. Alafu jambo la pili ni zile rasilimali ambazo ni za nchi zinatakiwa zirudi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Mfano kama kokoa, mfano kama dhahabu, mfano kama uranium na madini mengine pamoja na rasilimali zingine katika taifa zinatakiwa zirudi kuwahudumia wananchi. Sio hizi zinakuwa huko. Kwa nini? Kwa Mfaransa nyinyi mnasema yani sio kutafuta nyinyi mfanye alafu na ushirikiano wa kimataifa au ushirikiano kutoka mataifa mengine hao ambao mnawaita wawekezaji, lakini wawekezaji hao wanapokuja kushirikiana na nyinyi, na wao pia wanacha kwao, alafu wao ndo wanafanya, alafu mwekezaji mwenyewe Ufaransa. Kwa hilo jambo la pili akasema rasilimali zote lazima ziweze kushikwa na taifa husika. Ndugu zanguni, niwaambie ukweli, ukiangalia kama pale Dubai, wale raia wa pale Dubai unaambiwa hawa wako kama 200,000 tu hivi, lakini wengine wote ni wageni, kwa sababu Dubai kwa jinsi ilivyo ina wakazi kama milioni 10 hivi. Hiyo kinchi kidogo tu hicho cha Dubai kina wakazi kama milioni 10, lakini wale wazawa, wale wa pale, raia wa pale, wao wako milioni 2 tu, na hawa watu waga wanalipwa mshahara. Yaani hata akiwa nyumbani tu hivi analipwa mshahara. Ni kwa nini? Ni kwa sababu serikali ya Dubai imeamua kufanya biashara kwa ajili ya kumpunguzia mwananchi mzigo mzito. Ndio maana yake serikali ya Dubai imeamua kufanya biashara kwa ajili ya kumpunguzia mwananchi mzigo. Kwa ndio maana wanaweza wakalipa hata raia wao, kwa sababu raia wenyewe wako 200,000 tu. Na Dubai ni juzi hapa ndo wameanza hiyo. Maana yake hii waliiga kutoka kwa Colonel Muammar Gaddafi. Alafu jambo lingine ni hili la, amesema jambo lingine ni kutoa fedha hizi zenu huko kwenye manini, kutoa fedha zenu kwenye sarafu ya Ufaransa. Maana yake mnatakiwa muanzishe benki za kwenu, ndio hapo mtakuwa mko huru. Sasa akadai kuwa hii kauli ya Emmanuel Macron kuwa sisi tunatakiwa tuwashukuru wao. Tukumbushe kitu kimoja, kwa mujibu wa hii kauli aliyoisema Ibrahim Traore, hatuwezi kufanya hivyo. Na mimi nikumbushe jambo moja. Tukumbuke kuwa mpango wa kumuua Colonel Muammar Gaddafi ni mpango ambao ulisaidiwa na Ufaransa na NATO, Marekani akiwa yuko pale. Tukumbuke wakati ule wa Nicolas Sarkozy ndio walioendesha hii operation ya kuja kumng'oa Colonel Muammar Gaddafi. Alafu operation hii baada ya Gaddafi kuuawa, Libya ikageuka likawa jiko na kiwanda cha kutengeneza makundi ya kigaidi. Mojawapo ya kundi la kigaidi linaitwa Tuareg lililohama kutoka upande wa Libya likahama likaenda mpaka Mali, na ili kundi ndilo ambalo juzi hapa limekuwa Zelensky akishutumiwa kuwa wameonekana askari wa Waki recruit hawa migambo hawa wa ili kundi la Tuareg. Lakini hii yote Macron anataka Waafrika wamshukuru. Ni udhalilishaji wa hali ya juu sana. Alafu kiongozi pekee aliyebaki anayetetea Waafrika ni Ibrahim Traore peke yake. Wengine ndo hivyo tena. Tuna ushirikiano na nini. Kwa Ibrahim Traore na hawa miamba wenzake hao. Lakini wengine ndo hivyo, hatutaki kuvunja mahusiano. Lakini ni mahusiano gani haya ya kuibiwa kila siku, kutukanwa kila siku? Mahusiano gani haya ya kunyonywa kila siku? Alafu tunasema tuna ushirika mzuri, tunataka tuishi na wao vizuri, hatutaki kujitenga. Yani kivipi yani? Umeelewa? Lakini hii ni tofauti kabisa kwa mwamba Ibrahim Traore. Ndio maana unaona manyang'au wanamtafuta, watake kumuangamiza, watake kumuua. Leo hii imagine miaka 3 ya uongozi wake, majaribio 21 ya kutaka kuuawa. Ni nini hasa hiki? Kwa sababu wanataka kumuondoa, wanataka wamwangamize. Wanaukuu wa Mwafrika, nawashukuru sana kuendelea kutufuatilia. Asanteni sana. Nimekuomba tena uweze kutusapoti kwa kusubscribe, lakini pia kushare video zetu, na matangazo yanapokuja basi usiliskipu hapa kwa hapa, maanake unatakiwa kama sekunde 30 hivi unakuwa na sisi umetusapoti ili tuendelee kuleta juhudi hizi, kwa sababu kumbukeni jamani, kuna gharama, alafu kuna kuchimbua sasa hizi taarifa ili tuweze kuzipata na kuzileta ili muweze kuelewa. Asanteni sana, tunawashukuru sana.